Anas radhiallahu anhu amesema kuwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kuswali swala katika wakati wake na kutimiza udhu wake, akaitimiza kisimamo chake na unyenyekevu yake na rukuu yake na sijda yake, hupaa mbinguni ikiwa nyeupe inang'ara, huku ikisema, Allah akuhifadhi kama ulivyonihifadhi. Atakayeziswali nje ya wakati wake na bila kutimiza udhu wake na wala hakutimiza unyenyekevu wake wala rukuu yake wala sijda yake, hupaa mbinguni ikiwa nyeusi yenye giza, huku ikisema, Allah akuangamize kama ulivyoniangamiza. Hupaa mpaka mahali apendapo Allah na hukunjwa kunjwa kama tambara bovu, kisha hupigwa nalo usoni mwake. Wamebahatika wale ambao swala zao zimetimia katika kila hali. Hata ibada hii muhimu zaidi Allah ikamwombea dua. Lakini ni vipi hali ya swala ya wengi? Huenda moja kwa moja sijda baada ya rukuu, na hata hawainui vizuri vichwa vyao kutoka sijda ya kwanza na mara huenda sijda ya pili, kama vile kunguru anavyodonoa kitu. Laana iliyotajwa ndani ya hadithi hii inamstahiki mtu huyo. Kama swala zetu zinatulani, ni kipi kinatuzuia tusididimie? Hii ndiyo sababu hali ya Waislamu inazidi kuharibika katika kila pembe ya dunia siku hadi siku. Maelezo sawa na hayo yamo katika hadithi nyingine iliongezwa kuwa swala ya mtu aliyeswali kwa ikhlas na unyenyekevu hupaa mbinguni ikiwa inang'ara, na mlango wa mbinguni hufunguliwa wazi kuikaribisha, kisha humtetea aliyeswali mbele ya Allah. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam amesema, mfano wa mtu asiyeinama sawa katika rukuu ni kama mwanamke mjamzito mwenye kuharibu mimba. Imeelezwa katika hadithi moja kuwa kuna wengi wanaofunga saumu na wasipate lolote ila ni njaa na kiu, na wengi huswali usiku lakini hawapati ila kukesha tu. Aisha radhiallahu anha ameeleza kuwa alimsikia Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akisema, Allah ameamua kumkinga na adhabu ya akhira mtu atakayekuja mbele yake hali ya kuwa ameswali swala tano za kutwa katika wakati wake kwa ikhlas, unyenyekevu na udhu mzuri. Mtu asiyefanya hayo hana dhamana akifika mbele ya Allah. Anaweza akasamehewa kwa rehma ya Allah au kuadhibiwa. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliwajia maswahaba wake na kusema, mnajua Allah amesema nini? Maswahaba wakajibu, Allah na mjumbe wake wanajua zaidi. Allah anasema, naapa kwa utukufu na iza yangu, lazima nitamuingiza katika janna mtu aliyeswali swala tano za kutwa katika wakati wake, na yule asiyechunga swala yake ninaweza kumsamehe kwa rehema zangu au ninaweza kumwadhibu.